Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametumia lugha chafu kumtusi Rais wa Urusi Vladimir Putin kufuatia matamshi aliyoyatoa kuhusu mapambano ya hali ya juu kati ya kombora la Urusi la Oreshnik na mifumo ya ulinzi ya anga ya nchi za Magharibi. Zelensky alimtaja Putin kama mpumbavu na hivyo kuzua ukosoaji wa haraka kutoka kwa Kremlin. Wakati wa tukio la mahojiano ya moja kwa moja na rais wa Putin na waandishi wa habari siku ya Alhamis, Putin alidai kwamba ulinzi wa anga wa nchi za Magharibi haungepata nafasi yoyote dhidi ya kombora la Oreshnik na akapendekeza jaribio la ulimwengu wa kweli. Wacha watue shabaha zao huko Kiev, waelekeze mifumo yao yote ya ulinzi wa anga huko, na tutafanya shambulizi la kombora la Oreshnik ili kuona kitakachotokea. Tuko tayari kwa jaribio kama hilo. Je, upande wa pili uko tayari? Aliuliza Rais Putin. Alijadili zaidi wazo hilo wakati wa mahojiano na mwandishi wa habari Pavel Zurben huko Moscow. Rais Putin alisema kwamba Urusi iko tayari kwa pambano kama hilo hivi sasa na hata leo, akipendekeza kuanzisha shambulizi kwa kutumia Oreshnik ili kutoa changamoto kwa ulinzi wa anga unaotolewa na nchi za Magharibi, haswa wale walioko huko Kiev. Inaweza kufanywa mahala pengine, Putin alisema, akisisitiza kwamba Kiev ilichaguliwa kama mfano kwa sababu tayari ina mfumo mkubwa wa ulinzi wa anga ulioandaliwa na nchi za Magharibi. Putin aliongeza zaidi kwamba wacha wawashe kila kitu, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa makombora na vidhibiti vya kuzuia makombora vilivyowekwa kwa zamu huko Romania pamoja na Poland. Zelensky alijibu kwa hasira inayoonekana, nikimnukuu, "Watu wanakufa na yeye anadhani ni ya kuvutia. Donbas," mwisho wa kunukuu. Kiongozi huyo wa Ukraine aliandika kwenye chapisho lake kwenye mtandao wa X. Kremlin ilijibu haraka maoni hayo ya Zelensky, ambapo msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov alimshutumu Zelensky kwa kukosa utulivu chini ya shinikizo. Inaonekana kuwa ni matokeo ya kuzidiwa na mihemko, kutoweza kujiunganisha, kwa hivyo ufidhuli huu, mishipa yake inashindwa kujizuia, Peskov alimwambia mwandishi wa habari huko Moscow. Peskov pia alimkosoa Zelensky kwa kumtusi waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ambaye amejaribu kupatanisha mzozo huo. Zelensky hapo awali alipuuza jukumu la Orban akisema kwamba Kiev haihitaji wasuluhishi kama hao. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.